Yeah.
Na jinsi gani anavyoweza kukutoa kule ambako upo akaku.
Ndio. Tumekuwa na wiki kubwa sana. Sasa kwa sababu bado tuna muda na tunaendelea kuongea hapa, wacha nimkaribishe mtumishi wa Mungu tena pale ajitambulishe.
Na.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa majina naitwa Apostle Bernard Joseph.
Amen.
Tumetoka kanisa la Pentecost Christian Glory Ministry, PCGM kwa kifupi, kwa Askofu Ernest Moifwani.
Yes, yes. Yes.
Kama mtumishi wa Mungu alivyosema kwamba tulikuwa na operation Wokovu Halisi kwa ajili ya kuwaleta watu wengi kwa Yesu, tukiwa kama vijana wachapa injili na waenezaji wa injili sehemu zote.
Yes.
Na kama mtumishi wa Mungu alivyosema, tumepita maeneo mengi tofauti tofauti na tulitamani tuyafikie maeneo mengi ya hapa Mbeya na mikoa mingine, lakini tumeanza kwa kupita katika mitaa tofauti tofauti kwa ajili ya kusambaza injili.
Yes.
Na wiki hii tumekuwa na semina ya baraka toka pale siku ya Jumanne pale kanisani, semina ya urejesho, yani restoration, kurejeshwa katika hali ile ya mwanzo, to renew something to its form state.
Yes. Yes. Ndio.
Kwa sasa tumekuwa na ibada ya baraka kabisa kama mtumishi wa Mungu Pastor Daniel kutoka pale Morogoro alivyosema.
Yeah. Yes.
Tumekuwa na semina ya baraka, watu wamefunguliwa vifungo vyao na kurejeshwa kwenye zile nafasi ambazo walikuwa wamepoteza.
Yes. Hallelujah.
Na leo tuko hapa tena ili tuweze kukutangazia neno la Kristo na tukuoneshe kwa namna.
Yes.
Lugha ya kiroho.
Mi nadhani zote sawa kwa sababu tunaongea na watu wa kila namna.
Na ndio maana aliuliza hapa kameramani wetu kwamba unabaki na kepu au utatoa, lakini nikasema kama roho anamuongoza abaki na kepu, acha abaki nayo kwa sababu ni kiroho pia pengine.
Yes. Yeah.
Kwani kuvaa jinsi madhabahuni ni dhambi? Kaka, angalau usijitambulishe na unijibu tu, kuvaa jinsi madhabahuni, ile suruali ile.
Yes.
Haina shida, lakini sasa nitategemea unavaa jinsi ya namna gani. Sababu kuna jinsi nyingine, kwa mfano zile zimechana chanwa, nafikiri inakuwa hazina ushuhuda.
Yeah. Kabisa.
Tunaweza tukaanza kuconcentrate kwenye magoti badala ya
Oh, sasa. Kwa hiyo
au machata chata yani.
kuokoka kunaanzia kwenye uvaaji.
Yeah, natakiwa uwe barua inayosomwa na watu wote. Si Biblia imetuambia.
Yes.
Nikivaa jinsi ambayo haijachanwa ila ina miundo fulani wameiweka kisasa hapa. Alafu na mwingine akawa amevaa, subiri kwanza, mwingine akawa amevaa modo ya kitambaa lakini imebana sana.
Yaani mtangazaji usiwe mkorofi, yeah.
Nani atakuwa kiroho zaidi pale? Mimi napiga raba tu kama kawaida, jinsi na raba na
Mi nataka nikujibu kwa mfumo ufuatao. Natakiwa ufanyike barua ya kusomwa na watu wote.
Ni sawa.
Yeah. Kwa unapovaa hata hiyo modo imekubana sasa, je, una present nini? Unaweza ukashangaa wengine na wachola hadi maungo wakaka, yani unakuta sio.
Sasa zile ni hisia za mtu, mimi siwezi nikaingia kwenye akili ya mtu bwana.
No, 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 no. Kuna vitu vinaonyesha uwazi. Anakajaza masimu sijui nini, yani unakuja unaondoa concentration.
Yeah, kabisa.
Hapo watu wanaweza kaanza kuangalia umaarufu wangu mimi nilivyokuja na simu nyingi nimesheheni pale.
Issue sio simu.
Aha.
How you look.
Sasa kiroho si kinaishi ndani jamani.
Smartness.
Nadhani anachokiongea mtumishi wa Mungu ni kitu kimoja kwamba hawakatazi kuvaa jinsi na sio kosa, lakini inategemeana na kwamba hiyo jinsi uliyovaa imekuwekaje, kwa sababu kuna wakati unaweza ukavaa jinsi madhabahuni na ikawa imebana, kwa lugha ya Kitanzania tu tulinde heshima za watu, baadhi ya maungo yakawa wazi kabisa, yani kwamba wanajua sasa kile ni kitu fulani.
Ehe.
Sasa unakuwa unawaondoa watu kwenye uwepo wa kukusikiliza na kuelewa kile Mungu anakutumia hapo kwa wakati huo.
Mzee, lakini hayo mambo huwa wanazingatia watumishi kanisani. Mbona kuna watu wanakuja wamevaa nguo fupi sana, wengine wanatumika madhabahuni, na ni kwamba waongozwi kiroho au ni kwamba upako unakuwa umezidi, Mungu anawafunika kutokuona?
Mimi nafikiri sipendi sana kujaji huduma za watu, lakini natamani kuelewa makundi tofauti tofauti hasa ya vijana.
Sawa.
Unajua vijana wako sensitive sana. Kuna wengine kuukulia wokovu wanaokua taratibu.
Yes.
Utakuta ameokoka, kwa mfano tuchukulie umemkuta anapuliza bangi, anavaa ovyo. Huwezi ghafla tu kumvalisha leo Bwanga labda tuchukulie. Kwa lazima elimu iendelee taratibu, kwa sababu anaukulia wokovu, huyu anabadilika taratibu. Na haiwezi kapita zaidi ya miaka miwili au mmoja hajabadilika, ni ngumu. Nina ushuhuda.
Na ikitokea hajabadilika tuhesabu kiburi cha uzima.
Tunaendelea kujifunza naye kwa sababu lazima tuchukuliane.
Hau turudi kwenye mfumo wetu wa suruali pana.
Na ule una shida. Kama umeufuatilia huko kiunoni, kuanzia hapa kwenye kiuno mpaka kwenye mifuko unabana, unaenda unaachia kuanzia kwenye magoti.
Yeah. Unaachia huku chini sasa
Bwanga
Kwa bado na
inakuwa
hizi.
wewe una shida.
Una shida na
Ah no, zile zilikuwa ni of course ni suruali pana tu. Ukiangalia nikikupigia nyimbo hapa wapiga magita wale wa zamani wanapandisha hadi hapa.
Aha, unawasema wale, okay.
Nataka turudi kule.
nadhani ni nyakati pia.
Zitakuja kurudi.
Kila kitu kimekuja na wakati.
Kwa sababu hii season ya suti inakuwa na vifungo vinne hapa ile. Ni ya zamani sana ile.
Yes.
Single button. Ya zamani sana, lakini zimeanza
Ya zamani sana.
Kwa mitindo ya zamani inaanza kurudi.
kurudi. Inarudi lakini
Sawa, tofauti
Taratibu yeah.
wanaimodify.
iliyorudi sasa hivi ni ile ambayo unaieleza kwamba hapa imebana, chini linakuwa bwanga. Ni design mpya hiyo na yenyewe, sawa.
Bwana.
Wapendwa, natamani kufahamu kwanza pia majina yenu, kule mnakotoka, nini kimetufanya leo kuwepo hapa kwa upana kabisa.
Naam. Yes. Ndio, ndio. Yes.
Karibu uanze kwa kujitambulisha hapa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Daniel Arnold Mwanisenga na tumekuwa na operation ya Injili takriban sasa wiki mbili kwenye mji wetu wa Mbeya katika mitaa mbalimbali. Tumekuwepo pale Isanga, tumekuwepo Magege, tumekuwepo Darajani, tumekuwepo mpaka kule mbali kabisa Ikoroti.